Vipi? Umetoka wapi?
Kule kwa rafiki yangu.
Upotungia kwanza.
Unga ndo nini?
Fanya hivyo tupate kuishi, si wenyewe hatuelewi.
Sina chochote mimi.
Vipi? Unamuelewa au mwanangu?
Kuna mdoto na mtoto mali utoi. Tungie basi. Ha? Leta simu kwanza. Leta simu. Wewe vipi? Mbona hii simu hii? Yaani ukija kutungia tunakurudisha simu yako. Yaani huruma, yani wa huruma unazungumzia mimi sina kabisa, ni wewe man. Sina kabisa. Sina.
Ajichenge kwanza.
Jichenge basi.
Poa vipi?
Jichenge basi.
Poa vipi hapa, mbona kelele mwanangu masaa yote, shida nini?
Sikia kelele vipi wewe na kuhusu hapa?
Poa, unajua mimi tukio lote nimeliona ujue.
Oe boy, kana hapa na kuhusu nini?
Sikia sawa wanangu, mimi tukio lote nimeliona ujue. Sema nini? Mrudisheni simu yake yule.
Muulize wewe demu, kuna simu katugea si?
Poa, nakataa nini mwanangu, mimi tukio lote nimeliona hapa.
Oya boy. Hizi kazi kama kazi zingine ujue. Umeona? Yaani sasa tupo kazini kama we Saidi nini boy? We shahidi. Eh?
Unachamba umbea uongo.
Oe, si hatuchambi umbea na wala sio stori zetu hizo.
Boy, wewe unazungumzia mimi sina. Si mimi nielewa, si mimi nipata vizuri. Yaani wewe unazungumzia wewe mimi si. Wewe sio kitu. Sitoi kitu.
Wasikilizeni wanangu. Ujue nyinyi wa kiume ujue. Hizo pigo mlizoleta hizo mnajua mnapiga mnaita dharau ujue. Mrudisheni simu yake udemu.
Kwa hiyo umekopa simu okota machupa.
Oya. Mrudisheni simu yake hata kama nipige kelele za wizi hapa. Mimi nipe simu.
Oa sema nini maisha ya kweli? Mgeo simu asije kutuletea si nyungu tu hapa. Wewe mkindo mkwaju mwanangu asije kaleta nyongo tena hapa.
Oya boy. Mbona pande hizi? Yaani pande hizi usije yani. Mbona pande hizi? Shika hii simu. Mbona pande hizi? Pande hizi yaani pande hizi usije. Watu na mipango yetu sasa hizi bobu unapita pita tu elewe mshamba nini wewe boy wewe.
Je, nini nyinyi? Nyinyi wa kiume fanyeni kazi.
Wewe hizi kazi kama kazi zingine.
Watu
Bora chamba chamba mtoto wa kiume ushatuharibia mingo zetu. Sipite huku.
Shika simu.
Asante.
Sema nini? Siku nyingine unahitaji uwe makini. Yaani ushaitwa na watu kama wale pale, usipende kusimama. Yaani ingekuwa bora hata kama ungekimbia. So pale nisingetokea mimi. Rafiki yangu ameshakuchukulia simu. Na ulikuwa na uwezo wa kufanya chochote. Kwa siku nyingine unahitaji uwe makini.
Nashukuru sana maana kama isingekuwa wewe sijui ningefanya nini mimi leo.
Usijali. Sema siku nyingine kuwa makini.
Sawa kakaangu, maana kama angekuwa mtu mwingine angepita tu na shughuli zake, lakini wewe asante kwa kunisaidia.
Basi sawa, mimi naenda.
Hivyo unaitwa nani vile?
Kuhusu jina usijali. Tukikutana wakati mwingine nitakwambia.
Wewe kaka hujanitajia jina lakini.
Yule mwanangu yule bichi boy nani?
Shamba mmoja tu mwanangu, yani wasikumize kichwa hata kidogo mwanangu. Folena tu mmoja.
Unajua mwanangu katuharibia mipango, ujue kicha wangu ujue. So kweli, yani pale kushapanga mikakati yetu ile, tunachukua mazingira yetu ile, vipindi vinakuwa sawa. Kaja kuleta fezea mwanangu, yani sidharau hizi kicha wangu hizi hapa hizi.
Oh, mwanangu atadharau tena kibaya zaidi bwana angekupa namkazia ile anamsaidia Amena, anamsaidia Chula. Oh, kazingua mwanangu.
Hizi dharau mwana toka mahali mtani kwetu. Ah, sema nini mwana yule pale yule? Tukikutana naye tena. Mimi naondoka na roba. Kicha wangu. Mimi naondoka na roba. Kaita dharau.
Umeona ule mshamba ule mwanangu? Ule mshamba mwanangu mimi namjua vizuri. Yaani namjua vile wele. Yaani unavyomuona pale harakati zake tu kama zile pale.
Anaokota makopo.
Ana harakati nyingine mwanangu zaidi ya harakati zile pale.
Unajua kwa mshikaji unajua katupimia, unajua katuchukua sisi, unajua anatuweza afu dharau ujue boy ujue.
Umesikia sasa sela? Inapo sio kusema kuondoka na roba tunaisha kitu. Wewe sikatuletea si uchawi.
Yeah.
Sisi tukukutana naye tunamfanyia kitu mbaya. Yaani kitu mbaya, mwenyewe unaelewa maisha yetu.
Ile elewa mwanangu, sema nini? Ndio hivyo tu wewe unamjua. Ila ukikosa kumjua. Ah.
Mbona poa tu ule mwenyewe mwanangu.
Unajua nimekimbia misala, si unampata yule mama mtaani pale, jirani yangu pale mtaani pale kwa hapo.
Yeah, yule mabonke yule.
Yule bi mkubwa mwanangu kaniletea zengwe kila siku, sikaibiwa pale. Basi kila siku Sancho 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 Sancho. Mimi mwenyewe kule mwanangu niko nakuja hapa nashinda napata dusko na jiche. Na unene kaja kuleta oh akanikera mwanangu.
Sema nini sasa unaona? Unaona ubi mkubwa alikuleta wewe ngondo usi? Ubi mkubwa dei yote tunampangia siku mwanangu. Yaani kiroho mbaya, kiroho mbaya, kiroho mbaya.
Tunamtilia tara. Ile tunamtilia tara kiroho mbaya. Tuna tabia ucho leta dharau. Sema nini? Baridi mimi kwa hiyo kuna mitikasi nikaiweka mazingira yangu saa mtaani. Afu nikigeuka takutafuta jua tunafanyaje? Au unasemaje mwanangu?
Saluti hapo mwanangu.
Hapo je baridi sasa mwanangu. Sema ule mwanao kaita dharau.
Au vipi? Eh. Kwa sikupingi mzazi hapo, sikupingi mwanangu.
Sema one day. One day mwanangu, tutasomana.
Baridi hapo sela.
Baridi baridi mwanangu.
Ah, majeshi wangu asilipingi lisoja ili. Oa, tunaishi familia yangu.
Hii hela yangu nitakuwa nimeiweka wapi? Mbona nimetafuta kote ndani sijaiona. Asije kwa mjomba amechukua. Sasa mimi naekeza wekeza nirekodi alafu hela yenyewe sijui.
Ukisha kula kunywa legeza naishi. Mjomba, kumbe mjomba umekuja, wenye mji umeingia, wenye mji wameingia. Mbona mapema sana umewahi?
Yaani kumbe mjomba mimi natafuta hela yangu ndani sioni, kumbe ndo umeichukua umeenda kulewea, si ndio?
Mimi wala sijanywa sana pombe, mimi sijanywa. Na mimi wala sio mlevi, sinywi pombe. Uongo?
Mjomba unaenda kunywa pombe vipi mjomba wakati unajua kabisa mimi na meki tupate hela kulipa kodi. Alafu hela yenyewe hiyo hiyo nayo mjomba unachukua unaenda kunywa pombe. Nini sasa unafanya mjomba?
Kwani mjomba kuna ubaya kunywa pombe? Eh? Kwanza nataka nikwambie kuhusiana na huu mziki. Huu mziki hapa unanikumbusha mbali sana. Kipindi kile tunacheza mchezo wa kibaba baba, mchezo wa kimama mama, kombolela piga butua ficha huko. Sawa? Lakini mjomba, kwani mimi nina makosa gani? Hayo makosa mimi baba yako. Mimi ndio mama yako, mama yako alishakufa. Wewe mimi nimebaki kama mama yako, tena mama yako mzazi.
Weva,
Umeshtua.
vipi?
Safi, mambo.
Poa, mbona hivyo?
Ah, wewe acha tu, kichwa changu hakipata sawa.
Kwa nini?
Jana wakati nakuja kwenu kule, nimefika hadi nyumbani sijakukuta. Ile natoka kuna kinjia fulani hivi, sijui ni maeneo gani yani. Nikakutana na kaka hao wawili, si wakanipola simu.
We. Kwa sababu una simu nyingine au imekuwaje?
Sio simu nyingine, katokea mkaka mwokota makopo akanisaidia. Kama singekuwa yeye, sidhani kama ningekuwa, sijui ningekuwaje mimi.
Yaani shukuru, hiyo ni bahati yako. Pale upite bila kupolwa. Shukuru Mungu.
Yaani hapa nina mawazo, wewe acha tu.
Amna, usiwaze, cha muhimu ushapata simu yako, fanya maisha mengine. Kwa hiyo mimi ngoja nikuache sasa. Maana kuna simu hivi naenda nikasema ngoja nipitie nikusalimie.
Haya, karibu.
Nikuache kidogo.
Hiyo 5,000 nachukua mimi naenda kunywa. Na faida imekuletea chupa hizi hapa. Kwani hizi chupa hazipimwi?
Mjomba sawa, hata kama mjomba huko ni kurudishana nyuma. Yaani mimi nahangaika ili mradi tupate hela kulipa kodi. Wewe hela yenyewe hiyo hiyo mjomba unachukua ndio unakunywa pombe. Nini sasa hii?
Kwani mjomba kuna ubaya? Mjomba huko ni kudhalilisha. Mimi sio mlevi. Hapo mjomba wewe siku hizi unakunywa pombe. Naona kabisa unanuka pombe, wewe unanuka pombe. Unanuka pombe. Haki ya Mungu. Wewe unasusa eh? Ukisusa sie twala, tunasusa. Wewe susa susa tu. Ukiona nini naipata 10,000 5,000 pita nayo. Kipanga napita nayo. Na pombe napita nazo. Unakwenda napita nazo. Susa, susa. Mimi ngoja niingie na nafunga mlango. Hakuna kulala humu ndani. Utakula kwa ibilisi.
Mambo ili
Poa mzima.
mzima. Ulikuwa unaelekea wapi?
Kuna maeneo nimetoka huku sasa hivi naelekea nyumbani.
Oh, poa.
Nakuona uko kwenye mishemishe.
Eh, kama unavyojua
Kuchakalika. Inapendeza. Niambie basi kuhusu ile issue. Ulifanikiwa?
Kuhusu ile issue ya Elini, mambo hayajaenda sawa. Endapo atakwenda sawa, mwenyewe nitakutafuta.
Lakini kwa nini unapenda kunipiga kalenda? Yaani mimi nimekuona nimefurahi kutoka moyoni nikajua ehe, lile jambo langu sasa linatimia. Sasa tena unaniambia mambo ya siku nyingine kweli jamani.
Ni kweli Elini, lakini kama unavyojua kazi yangu, yaani niokote machupa mpaka itimie kilo ije ifikie 70,000, sio kazi ndogo.
Ila nikwambie kitu, mimi nilijua. Nilijua tu haya yote yatakuja kutokea. Kwa sababu zile kuniambia leo, subiri, kesho nitakupa, subiri, kesho. Nilijua tu haya yote yatakuja kutokea. Lakini kwa nini unakuwa unizingatii vizuri kwa sababu gani?
Lakini mimi pale nyumbani kodi inakaribia kuisha. Hapa na post kwanza nilipe ile kodi, alafu nikutafutie iko kiasi cha pesa unachohitaji.
Eti kodi inaishi. Sasa mimi kodi inahusika nini na mimi jamani? Eh? Swala kodi ni jukumu lako kama mwanaume kupambana ulipe kodi. Na mimi ninapokuwa na shida zangu unanipatia. Sasa mimi kodi inahusika vipi na kodi? Eh? Mbona unanivuruga wewe? Kwa tuseme umeshindwa sasa kunipatia. Si ndio?
Naomba niachie siku hizi mbili.
Tena siku mbili.
Mimi napambana na kupatia kiko kiasi unachohitaji.
Nikuvumilie tena? Yaani nimeshakuvumilia nikuvumilie tena kwa mara nyingine? Siwezi kukuvumilia kwa kweli. Yaani nimeshashindwa kukuvumilia, nimemaliza. Yaani 70,000 inakushinda. 70,000? Ah! Nachoka. Yaani inakushinda 70,000 mwanaume mzima. Unatembea kwa mapana na mizigo yako. 70,000 inakushinda. Ah! Yaani umeniangusha afu sijakutegemea kama utaweza kunifanyia mambo kama haya. Mimi nahisi wewe ushashindwa kunihudumia mimi. Sawa? Nitafanya ninavyojua mimi ili niwe napata mahitaji yangu kwa wakati. Si umenielewa? Ukiniona nafanya kitu cha aina yoyote chenye maendeleo, naomba utulie. Usiniulize nimekifanya vipi na nimekitoa wapi. Si unanielewa? Nadhani tushaelewa. Usiongee. Tushaelewana. Nje ya hapo nakubwaga.
Fanya hivyo Elini. Naomba nivumilie. Naomba siku mbili tu niachie. Mimi napambana kweli, nitakupatia hicho kiasi unachohitaji.
Siwezi kuvumilia. Ndio nishamaliza. Mkataba nawe nimeuvunja. Kwa hiyo kuanzia leo usiniulize chochote. Yaani nakubwaga, sitaki maswali kuhusu mimi kuanzia leo. Imekushinda 70,000, tena hela ndogo tu ya kununulia kigauni hapo. Imekushinda. Naondoka.
Mjomba,
Naam mjomba.
mimi nilijua labda saizi utakuwa uko mbali, uko unatafuta tafuta machupa, upo kwenye majukumu yako. Vipi tena, mbona mpaka saizi hujaondoka?
Ni kweli mjomba. Mawazo kidogo. Kuna vitu navyowaza. Nawaza namna gani naweza nikaweka sawa. Lakini usijali mjomba.
Sawa, unawaza, lakini unajua hivi vitu kama vinaenda vinashabihiana shabihiana. Mimi hapa nilipo yani mwili wote unaniuma, yani mimi kwenye magoti humu kama kumepigwa pigwa yani. Yaani hapa hata kama ungenisaidia 1000 tu tuseme buku, nyinyi vijana wa sasa hivi mnavyosema buku, nikapata japo hata dawa.
Sasa mjomba, mimi 1000 nitaitoa wapi?
Na kama unavyojua tangia jana nilivyorudi, mzigo nilipouweka ndo pale pale ulipokaa. Hiyo buku mimi nitaitolea wapi? Na unajua kabisa kwamba tunakaribia kulipa kodi. Akiba yangu niliweka ndani kwa umechukua umeenda umelewea jana. Alafu leo hii unaniomba buku mjomba, mimi naitoa wapi?
Sasa mjomba, chukulia mfano hiyo pesa angekuwa kaichukua mama yako, ungemsema? Mimi sawa ni mjomba wako na mjomba wako mimi kama mama yako sawa, lakini sasa endapo kama angechukua mama yako ungefanyaje? Mjomba, hebu acha hizo.
Hata kama mjomba. Lakini hivi vitu unavyofanya unaona upo sahihi kabisa? Yaani pesa tumeweka ya akiba, wewe unachukua mjomba, unaenda kulewea.
Mjomba, hebu ongea taratibu. Sasa hizi bado majirani wamelala na kuna wengine wanaweza kuwa wameamka tayari, lakini wote usiwape watu faida, unaona? Hebu jaribu kuongea taratibu mpaka watoto wajue kwa mimi nimeiba hela ndani au nimechukua shilingi 5,000 ndani.
Hapana mjomba. Yaani vitu unavyofanya mimi naona haupo sawa. Kweli mjomba kama mama. Lakini vitu unavyofanya haupo sawa. Na hapa mtaani kuhusu kuzungumzia nani? Nani asofahamu kama wewe ni mlevi? Unarudi umelewa unapigia tu makelele.
Kwa maana mjomba unanizalilisha, si ndio?
Sio kama nakudhalilisha mjomba, ila ni unajidhalilisha.
Basi tuachane na haya. Sasa siku zote mwanaume awe anaumwa asiwe anaumwa, viungo vyo vinamuuma au viungo vimuumi, mwanaume halali. Sasa sikiliza, wewe nenda mtaani huko katafute hizo chupa, ukiuza na mimi niende huko kwenye mitaa nikadundulize, naweza nikapata, basi tunakuja ndani tunafanya kitu. Sio kama unanielewa.
Basi sawa mjomba. Mimi subiri niingie nikahangaike hangaike.
Sawa, nenda kahangaike. Mwanaume halali.
Sawa mjomba, baadaye basi.
Haya sawa. Ah, vijana bwana. Wewe shilingi 5,000 tunalalamika, je, ingekuwa 10,000 au 20,000? Watoto 2,000 hao. Sasa mimi ngoja niende huko sababu unajua tena huko kwenye vikao vyetu waga hatuna ubaguzi. Kwa hiyo hata kama sina hela lazima nitapata. Zile za kupuliza puliza zile. Ah. Vijana vijana wanasumbua sana. Kwa hiyo ngoja na mimi nipate za kwangu nipange geto langu basi sawa. Najaza vichupa, najaza vibuyu ya pombe. Watanitambua. Mgeni akija, cha kwanza unampa chupa, ya pili na sasa ningekuwa navuta na yale majani ingekuwa ndio vizuri zaidi. Lakini haya majani tuachie watoto. Hapa kwenye vikao. Nianze kwa bichi kundu kwanza. Kwanza nikitia supu. Niko sawa, niko gado.